Mtazamaji wa Mnyasa Media anaungana na shabiki wa Simba Roger kwenda kuzungumzia draw ya mnyama Simba Sports Club aliyopangwa dhidi ya Al Masry Waarabu kutoka kule nchini Misri, Egypt wenyewe unaita. Unaambiwa kwamba safari Simba anaenda kucheza na Mwarabu wanne. Ukiangalia performance Simba ni bora kuliko Waarabu. Bwana Roger, Waarabu Al Masry kwenye kumbukumbu yenu waliofanyia Ubaya Ubwela.
Ni kweli. Mechi itakuwa si nyepesi, mechi itakuwa ngumu na mechi ya kisasi, na kila mmoja anataka kupambana ili afuzu kwenda hatua ya finali. Kwa hiyo mechi itakapo, ukiangalia Al Masry ni wazuri, Simba ni wazuri. Kwa hiyo kila mmoja anataka kupambana ili afuzu kwenda hatua ya finali. Kwangu mimi tumejipanga. Kwangu mimi tuko tayari kwa hii game. Benchi la ufundi, wachezaji, viongozi, mashabiki, wapenzi wote, wadau wanataka kuona Simba inafuzu kwenda hatua ya finali. Target hizi ni finali. Sio kuishia robo finali. Si jambo jepesi, ni jambo gumu. Lakini mimi na imani chini ya kocha wangu na wachezaji wangu wako tayari. Na hata jana juzi niliona wachezaji wangu ni swala wanalizungumzia, ina maana wanataka kupambana kadri ya uwezo wao, jasho na damu kupata pointi tatu ili kumfunga kwao, na imani tufunge kwao ili tuende hatua inayofuata. Kwa hiyo mimi nataka kuambia tu wana Simba waondoe hofu, waondoe shaka, waondoe pressure. Msimu tumejipanga na msimu tuko tayari kwa mpambano, msimu tuko tayari kwa hii game, msimu tuko tayari kuwapa watu furaha, msimu tuko tayari kumpa furaha Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na uongozi mzima wa michezo na mawaziri wote kwa jumla. Kwa hiyo nia na madhumuni tutoe heshima, nia na madhumuni tuchukue taji, yaani tuvuke hatua hii tuende hatua nyingine inayofuata, itafuata tuchukue taji. Jambo linawezekana na tuko tayari. Kwa mimi kwa Simba waondoe hofu, waondoe shaka. Timu iko sawa, viongozi wako sawa. Mimi na imani Ubaya Ubwela utaanzia kwao, Ubaya Ubwela utakuja Benjamin William Mkapa hapa siku inayofuata.
Lakini bwana Roger, tuna kumbukumbu ya mnyama Simba kuondolewa na Al Masry. Benjamin Mkapa mlitoshana nguvu ya 2-2. Kule Misri ikawa 0-0. Simba ambayo ilikuwa na Okwi, Kichuya. Safari hii Simba haina Kichuya wala Okwi. Ina Ateba, ina Mpanzu, ina Jean Chazawa, ina Kibu Dennis, Kibu Denga. Mkandaji, bwana, mtatoboa?
Tutatoboa. Kwanza hao tu ulionitajia ni baraa, ni hatari. Yaani hata kina huko walikuwa pia hatari katika enzi zao. Akina Kibu, akina Ua, akina Ateba ni hatari, ni vijana ambao wanataka matokeo. Ni vijana wadogo ambao wanataka kuleta heshima. Mimi nataka kuambia tu mzee mwenzangu, mimi naenda kwenda kumua nyumbani kwake, kwenye ardhi yake na mashabiki zake. Mimi naenda kupiga kwao.
Unampiga?
Nampiga kwao, narudi naye nyumbani kwangu, nampiga kwangu, naenda hatua ya nusu finali, navuka kwenda hatua inayofuata zaidi.
Bwana Roger, yule ni Mwarabu kumbuke, na anashika nafasi ya 4 kwenye ligi ya Misri, sio poa.
Sina shaka na Mwarabu yoyote Afrika hii. Nimecheza na Zamalek, nimecheza na National nimempiga, nimecheza na vigogo wote unajua wewe Waarabu wale vigogo wa Afrika. Ni mabingwa wa klabu bingwa Afrika. Na Simba wanaifahamu. Na nimecheza nao na hivi hawajanisumbua. Na nikawapiga vizuri tu bila shaka yote. Sasa bose huyu Al Masry huyu kwangu mimi bado mdogo sana.
Ndio, ni maana mtoto sana.
Simba kubwa kushinda hata yeye.
Kweli.
Simba timu moja kubwa sana kushinda hata yeye. Kwa mimi anisumbui, sina shaka wala mimi simhofii. Mimi na imani nitapambana naye kadri ya uwezo wangu ili kumpiga nje ndani kwenda hatua inayofuata. Mwaka huu ni mwaka furaha, mwaka wa uchaguzi tunakwenda, mwaka wa kwenda kumchagua Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa lazima tumpe furaha mama. Anachukua kijiti cha kuongoza awamu inayofuata na kombe la shirikisho linakuja. Ndio maana Simba inabidi awaite kwenda Ikulu vijana awape zawadi. Mimi msimu ni msimu wangu. Sina shaka na wala sina pressure na hilo. Mimi naenda kumpiga nje ndani Simba hii yenye kama la golini, yenye Aua, yenye Kibu. Kaka, waulize wenzako Waarabu wenzake warusha ngumi taifa hapa.
Bwana, kabla tujaendelea, unajua watazamaji wa Mnyasa Media wataweza kushtuka, mbona Roger leo amevaa jezi ya Yanga, kavaa Yanga Yanga, ni ya chama ama ya Yanga Yanga? Maana waweke wazi hapa, wase wakaanza kudauti kwamba unaanza kupeleka mapenzi ya Yanga Yanga, kumbe wewe umevaa jezi labda ya chama.
Mimi ni wekundu wa Msimbazi damu, Nimevaa jezi ya Chama cha Mapinduzi, nimevaa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi changu, roho yangu, ni rais ambaye atuongoza vizuri katika taifa hili.
Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa lazima nimvae mama, nimnadi mama, nimtangaze mama, sababu ni uongozi wake thabiti na uongozi wake mzuri, ni uongozi ambao vijana wengi wameinuka na wamenemeka. Kwa hiyo wasijavaa jezi ya Yanga hapa hapa wenyewe, hebu
Kwa hiyo hujavaa jezi ya Yanga. Kumbe ni mama bwana.
naomba huyu ni mama jamani.
Mama bwana. Mama Samia.
Mama Samia Suluhu Hassan nimevaa hapa, mama kipenzi cha watu, mama bora kwa watu, Tanzania mzetu, taifa letu, anaongoza nchi yetu.
Bana, tunaendelea sasa. Simba ambayo wanasema ni tia maji tia maji, inategemea penati. Oh, mara kadi nyekundu ndio ipate ushindi. Waarabu lazima wawakande Simba. Hayo maneno tunasikia mtaani. Vipi wewe Roger unasemaje?
Simba sio cha maji, sio cha maji ni yeye. Simba sasa Simba imetulia sana. Hakuna Simba ambayo sasa imetulia kavi ya msimu huu. Kwa mwanzo wakati tunaanza tulikuwa hatujakaa vizuri. Lakini sasa vijana wanaelewana, vijana wako tayari, na hata ukiangalia mpaka tunafika hatua hii, hatua ya robo finali kwenda nusu finali, wewe unaweza kusema timu cha maji haiwezekani. Kwa hiyo ni Simba ni nzuri, Simba bora, Simba ambayo imejijenga, Simba iko tayari kwa mpambano. Na mimi nakwambia tu wapenzi na wanachama wa Simba, na waondoe hofu, tumejipanga, tuna timu nzuri, tuna timu bora, timu ambayo haimwezi mtu kumzuia Simba.
Umejipanga.
Tumempiga Mwarabu nje ndani na hii na kupiga nje ndani. Yaani msimu kaka ni nje ndani.
Nije ndani.
Unapiga nje ndani.
Wewe ni ubaya ubwela.
Chini Ubaya Ubwela tunaanzia huko Misri, Ubaya Ubwela tunakuja kumaliza Benjamin Mkapa kwenye ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Roger.
Kwa hiyo sina shaka na wala sina pressure, wana Simba wote waondoe hofu, waondoe shaka. Msimu huu ni msimu wetu. Tuna timu bora, tuna timu nzuri ya ushindani, tuna timu yenye viwango, tuna timu yenye kuamua matokeo kwenye pitch.
Lakini wengine walisema labda mngepangwa na Stellenbosch, angalau kungekuwa na unafuu mtaani. Lakini mmedondokea kwa Arabu. Upande wa pili anafurahi nyinyi kudondokea kwa Waarabu.
Mimi ni pangu hata na nani. Nilikuwa sina hofu wala sina shaka. Mimi mashindano ni mzoefu shehe. Miaka mingapi? Almost kama ngapi? 8 na 6, nyingi kaka.
Robo sita.
Nimejifunza mengi, nimepitia mengi, vijingi vingi.
Vingi vingi.
Nimekutana na majanti wa mpira Afrika. Nimekutana nao na wajua, wanijua. Katika timu ambayo sasa hivi ya Afrika ukiamua unakutana na wekundu wa Msimbazi, kila mtu anakuwa na pressure na hofu. Wao wenyewe wana hofu. Wao wenyewe wana hofu, wanajua nakutana na Simba timu nzuri ambayo nje ndani haina uoga. Watu wajae, mashabiki wasijae, Simba inapiga mpira mzuri. Mimi nakwambia hivi, waondoe shaka, waondoe hofu. Huu mwaka ni mwaka wetu. Huu mwaka ni mwaka wa Simba Sports.
Mwaka wa Simba. Bwana, tunamalizia na hili la Azam FC, mnaenda kucheza nao katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Bwana, mtatoboa?
Sina pressure.
Kuna pressure.
Sina pressure na Azam. Mtoto wangu, mwanangu anaijua Simba. Mimi na game itakuwa sio sana, lakini nitapambana nao Azam. Simba ataka point 3 kila game. Game na Tabora ile, Tabora tulipoteza.
Tabora mchukua tatu.
Tabora nani na nani wale?
Moja ni ilikuwa sare.
Fountain Gate ilipoteza, ilikuwa sare 1-1. Ilikuwa bahati mbaya, lakini ukitaka ubingwa wa NBC lazima kila game ushinde upate point 3. Kwa mimi Azam najua si wabezi wala si wazalau. Najua mechi itakuwa nzuri, mechi ya burudani, tuonyeshane ufundi uwanjani, tuonyeshane ubora uwanjani. Mtu bora, mtu fundi anapata point 3. Mimi naamini na timu yangu kuna Msimbazi, point 3 lazima zipatikane.
Lazima mchukue alama tatu.
Lazima kaka, watake wasitake, nataka point 3 ili namsubiri ya Africans tarehe 8.
Bwana, mtashinda goli ngapi?
Oh, nikiangalia kwa haraka haraka, nikitabiri game inavyokwenda, mimi napiga goli 2-0.
Goli mbili bila.
Yeah.
Bila masiara.
Bila masiala.
Bwana, nikushukuru na kuwatakia kila la heri.
Asante sana.